E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. E bwana, milango yetu ipo kwenye process ya pili kwa sasa hivi, kwa maana ya tumeshaipiga puti, tumeshapata usmusi. Hii unaiona hapa ni plema, kwa maana ni the same na lead oxide, yani kama unavyoona lead oxide ndio hii hapa, lakini hii inakuwa kidogo ya tofauti, ni plema. Hii ni kwa ajili ya kuprotect kutu, yani kulinda kutu, mlango wetu huu usishikwe na kutu. Kwa hiyo kwa wale wadau ambao mna maswali kwamba hii milango inashika kutu na nini, ni kwamba tunaweka plema. Kwa hiyo tunapiga puti, tukimaliza kupiga puti tunaweka plema. Kwa hiyo plema ndio inazuia huu mlango kuto kushika kutu. Baada ya hapa sasa ndio tunakuja kupiga rangi. Kwa hiyo kuna process tatu ambazo zinafanyika. Tunaanza kuupiga puti, tukishaupiga puti tunaupiga plema kama hivi. Hapo sasa hivi ushakula plema. Ukishapigwa plema sasa ndio tunakuja zoezi zima la kuweza kupiga rangi. Kwa hiyo hapa sasa hivi mlango huu hauwezi kushika tena kutu kwa sababu ushakuwa na plema, kwa maana haushiki tena kutu. Kwa hiyo kwa wadau ambao mnauliza inashika kutu na nini, jibu lenu hilo hapo nimeshawajibu. Kwa hiyo sikilizia video inayofuata hapo. Sasa hivi tunajiandaa na kupiga rangi. Kwa hiyo sasa hivi nitawatumia mabosi zangu. Hii ni milango ya Kigambo, ya Kinyerezi kwenye zile apartment ambao ni huu hapa na mwingine ni huu hapa. Alafu hii ni ya dada mmoja ambaye yuko Uarabuni. Leo tuna finish kazi yake. Yeye alibandika kidogo kidogo. Kwa sasa hivi milango yake miwili hii hapa inaondoka soon. Kwa hiyo na wewe bado hujachelewa. Maua yako mengi sana, unaweza ukachagua maua ya huku, unaweza ukachagua ua ambalo wewe unatamani kuliweka kwenye nyumba yako. Maua hayo hapo. Kwa hiyo tusikilizie video inayofuata, nikupostie hii milango ikiwa ishapigwa rangi, isharudishiwa kitasa. Alafu mwenyewe utasema kwamba ya kwao na ya kwetu ipi ni the best. Inaitwa Mr House Decoration. Don't forget to subscribe.